Asante. Ningependa kusema leo hivi. Ningependa kuongelea story ya Babu na Sifuna. Babu, acha kujiaibisha Babu. Babu, najua unajiaibisha, unasema wewe ni kimbingi ya Nyanza. Najua Babu, ile time mimi nilijua kwamba wewe sio mtu, ni ile time Raila alikufa. Pata Raila ya kukufa, watu wameenda kuomboleza Karen. Babu, kumbe wewe ni mkoro unaorganize magoons. Wakati wengine wanaomboleza Karen, magoons wanasema babu, babu, babu. Watu wako serious wakilia, na wewe uko Karen ukicheka. Babu, hiyo ndio tulijua kwamba wewe sio mtu Babu. Sifuna, acha nikuibie siri. Wallahi kama unataka kusurvive hii Kenya, wakati mna usipende kukula, msipende kuwekewa chakula kando na babu. Wekea chakula moja kwa sababu hata kama ni hoteli mmeingia, mkikunywa soda, babu Sifuna usiye amuka kwenda kwa choo, uachie babu hiyo chupa hapo. Utakuja upate babu ameweka dawa hapo ndani. Babu sio mtu. Babu wakati alikuwa hapo Nairobi University alitembeza vijana wengi sana, akijifanya ni rafiki wake, kumbe sio rafiki wake, rafiki. Babu ni mtu anajifanya ni mtu mwenye mko naye karibu, lakini ni nyoka. Angalia hata wakati mwili ilipelekwa pale nini, watu walikuwa nalia wakisema babu, babu, magoons wanakuja wanasema babu, babu. So mi naona babu, kitu utafanya my friend, usifikirie hii kiti ya Nairobi utapata. Lakini mi pia ningependa kuambia Sifuna, Sifuna wewe kwisha, Sifuna wewe kwisha. Sifuna, kumbe mimi nilikuwa nafikiria unachangia pesa ya kusimama kiti hadi mwisho, kumbe ulikuwa unatafuta pesa ya kwenda kujichengea nyumbani kwako. Ani zile pesa ulipewa na Ruto ile time mlikuwa mnaimpeach Gachagua. Kumbe ulikula na wasichana ukamaliza. Hakuna kenye ulifanya hata nyumbani. Hata unaogopa kwenda kwako kwamba watu watakuja kukutembelea kwako. Seneta mzima hata huna haya. Alafu unasema unasimama kiti ya president. Nani akupee? Wewe jiangalie kwanza bwana. Kwanza babu amekuacha, angalia beti yenye babu amewekewa sahi na Gachagua. Gachagua anaambia babu aje, kama unataka ukae gavana wa Nairobi, achana na Sifuna, tangazo na niunga mkono. So already Sifuna umeachwa. Nilikwambia kitu kimoja Sifuna, kwamba hakuna mahali utaenda, lakini hukusikia. Sasa uko wapi? Sasa una manga manga kama nyuki yenye imepata asali. Inatafuta asali. Babu, mimi nakwambia ndugu yangu, wewe kwisha. Kwisha kabisa. Wewe Ruto uomboleze. Ruto ukuje upigie kiongozi wa ODM Oburu Odinga, umupigie magoti muombe msamaha zile vitu uliongea mbasi kamuhusu, ili akusamee urudi kwa chama ndio ukubalike. Kwa sababu gani? Ulifanya makosa. Pia ningependa kuongelea kitu ya leo tena. Nimesikia Gachagua ameenda Amerika. Gachagua. Sasa kama umeshindwa nyumbani unakimbia kwenda Amerika kufanya nini? Unapeleka ukabila Amerika. Ile time nyingine ulienda, fatali uendea chende kenye ulienda ukapeleka ukabila, ukafukuzwa. Gachagua, acha kufuatafuata Ruto. Ukisikia Ruto na umesikia Ruto akienda Amerika, na umejikimbiza ukijipeleka. Round hii utajua hujui. Tunajua unaomboleza, unaomboleza ili ukuje kwa serikali. Hatuwataki nyinyi watu wenye hamna mbele wala nyuma. Pia ningependa kusema kitu kingine tena. Gachagua, ulisema rais hafanyi kitu yoyote. Angalia Kenya mzima Kenya rais amefanya. Angalia barabara zenye rais ametengeneza kila sehemu. Angalia Meru.
Ulikuwa unadharau kule Meru. Angalia Nyanza, angalia Kuria, angalia Mombasa. Barabara zimefiriwa kila sehemu. Alafu unatuambia rais hafanyi kazi. Rais, unafanya kazi ingine smart sana. Mimi nakutakia kila la heri rais. Hata kama unafanya mikutano yako, mikutano yako iwe inakuanga ya faida sana kwako. Asanteni rais mtukufu. Wewe ndio tunapenda kwa hii nchi. Hakuna rais mwenye ameifanya kazi kwa hii miaka 4 rais umekaa. Kwa sababu mimi nakuhesabia miaka 4, sikuhesabia miaka 5, kwa sababu ile mwaka mmoja huyu shetani alikusumbua, hakuna kenye ulifanya. Hakuna kenye ulifanya. Okay. Sasa rais, mimi nakwambia hakuna rais ameifanya kazi kama wewe. Tangu Kenya ipate independent. Rais umefanya kazi. Rais umechapa kazi. Rais mpaka kila mtu anashangaa na wewe. Wakenya tunajiuliza ile time ya Uhuru, time ya Kibaki, pesa zilikuwa zinapelekwa wapi? Mbona sasa hii ndio pesa zimepatikana, pesa mingi sana? Kila ile project Uhuru alishindwa kufanya, Rais Ruto umekamua hizo project zote na zinaendelea zinafanya kazi. Angalia mabarabara. Alafu watu wa one term wanakuja kuniambia Ruto ni one term. Enda mwambia mama zenu ni one term, lakini sio Ruto. Ruto anaenda two term. Hamwezi kuja kutupumba kitu kile tunaona na macho. Ruto anapiga kazi usiku na mchana halali. Alafu kuna mwingine sio anatembelea hewa, sio anaongezea nini. Eti akienda lali anaenda kujiita mimi ndio Sifuna. Sifuna nini? Alafu kuna siku moja nisikia Sifuna ukiongea. Mimi nikajiuliza maswali sana. Eti Ruto alikuja na agenda yake ilikuwa hasara, ilikuwa hasara. Hiyo agenda ilikuwa smart. Sasa ndio inaendelea. Sasa wewe unatuambia eti agenda yako ni one term. One term nini? One term, one term kana ndio utatufanyia kazi? Unatuambia one term one. Ukiuliza Sifuna agenda yako ni gani? One term. Agenda yako ni gani? One term. One term ni nini sasa? Tuambie kenye ukipata hiyo kiti kenye utatufanyia, acha kutuambia one term. Utuambie ukipata hiyo kitu utafanya nini? Tuambie ukipata hiyo kitu, si unapinga manyumba isijengwe. Okay, ukipata hiyo kitu utajenga hiyo nyumba. Unapinga barabara isitengenezwe. Ukipata hiyo kitu utatengeneza barabara. Acha kutuambia one term. One term ndio agenda. One term ndio nitaenda kupiga laini eti nakuja kukupigia kura. Surely Sifuna, hiyo ndio kitu unatuambia. Kama ukweli uko 100% unasimama kiti cha urais, tafuta agenda na uende ukae chini, upange manifesto yako, ukuje utuambie 1 2 3 4. Acha kutuletea ujinga bwana. Unatembea kwa marali, unatuambia eti one term. Alafu kitu jui Sifuna, hata Nairobi hakuna kenye unaenda kupata, nikwambie ukweli. Haina haja nikudanganye. Kwa sababu gani nikwambie hivyo? Tangu ukae senator Nairobi, hakuna kitu kenye umeifanya, hata tuseme kwamba hii umeiambia nani Sakaja akafanya. Sakaja kwa Roni anafanya vitu za yeye mwenyewe. Kazi yako tu ni kukimbia kwa mikutano, ukipanda juu ya magari, ukituambia one term, one term. Sifuna, fanya hivi, wewe ongojea 2027 ndio utajua hiyo kiti. Mtu kama wewe hawezi pata hiyo kiti. Ruto ni two term. Asanteni.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe To
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndio Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.